Mlali. Amri imeletwa na Sheikh Hamis Mlali kwamba Sheikh Othman Singa aseme. Baada ya Sheikh Othman Singa tutarudi kwa wenyeji.
أنزل وشرفنا بأكرم رسول بعث وفضلنا بخير شريعة شرعت وجعلنا بفضله ومنه من خير أمة أخرجت للناس. وأسأل الله المزيد من صلواته وسلامه على رسولنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tumemkusanyikia Mtume Muhammad, mtume ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an anaeleza ni kwa namna gani anakuwa katika hali ngumu kabisa. Yote ni kwa sababu ya kuwaza umma wake. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina azizun alayhi ma anittum. Yanamuweka katika wakati mgumu mambo yote ambayo nyie yanakukosesheni raha, mambo yote yanayokunyimeni raha yanamkosesha raha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na ndiyo maana siku moja Allah subhanahu wa ta'ala alipomuona Mtume sallallahu alayhi wasallam yupo katika hali ya simanzi, akifikiria hali ya umma wake siku ya Kiyama, akamwambia, ya Muhammad, ewe Muhammad, law shi'tu ja'altu laka amra ummatik, ukitaka swala zima la kuhukumu umma wako siku ya Kiyama ni kukabidhi wewe mwenyewe. Ukitaka swala la kuhukumu umma wako siku ya Kiyama ni kukabidhi wewe mwenyewe. Angalia nidhamu ya Mtume Muhammad. Mtume akamwambia, ya Rab, ewe Allah subhanahu wa ta'ala, anta arhamu biibadika minni, wewe una huruma zaidi na waja wako kuliko mimi. Wewe Allah subhanahu wa ta'ala una huruma zaidi kuliko mimi. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, idhan la ukhzika fihim abada, hivyo sitokuangusha kwa umma wako kabisa. Ndio ukiangalia yale maneno ya Abi Abdullah Muhammad ibn Sa'id al-Busiri katika burda yake, ya akramal khalqi mali man aludhu bihi siwaka inda hululi alhadithi fa'atahu ash-shafa'ata al-udhma, akampa shafaa siku ya nini? Siku ya Kiyama. Kwa hali hii inaonyesha ni kwa namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam anatupenda sisi umma wake. Sasa tumwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam anatutaka tufanye nini? Anatutaka sisi tuwe katika hali gani? Mtume anasema, inna Allaha yuhibbu ma'ali al-umur wa yakrahu safsafaha. Haka Allah subhanahu wa ta'ala anapenda kuona kwa umma wake mambo ambayo ni high quality. Mambo ambayo ni high quality. Na ndio maana hata katika kuchagua wake tunaambiwa kwamba Mke awe mwema, si ndio? Allati idha nadharta ilaiha sarratka. High quality. Kama mweusi basi awe black beauty hivi. So vipele vimejaa na nini, a. Tumeelewana? Inna Allaha yuhibbu maalia al-umur. Mwenyezi Mungu anapenda mambo ambayo ni high quality. Wa yakrahu safsafaha. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia Allah subhanahu wa ta'ala hapendi mambo high quality. Allati idha nadharta ilaiha, ukimwangalia moyo wako unatulia kabisa, amani. Sio kukaa mswaki, kupiga mswaki ya kuishi, kuongea na simu ya kuishi, unaangalia wake za watu tu kwenye majumba ya kupanga. Haifai. Tafuta kitu cha kueleweka kiweke wapi? Ndani. Inna Allaha yuhibbu maalia al-umur. Hata katika pepo muombe Mwenyezi Mungu pepo ya Firdausi. Idha sa'altumullaha aljannata fas'aluhu alfirdausa al-a'la. Mnapomuomba Allah subhanahu wa ta'ala pepo, basi hiyo pepo iwe nini? Firdausi. So unamuomba Mwenyezi Mungu, mimi Mwenyezi Mungu pepo yoyote tumie niingize. Idha sa'altumullaha aljannata fas'aluhu alfirdausa al-a'la. Muombeni ile pepo ya juu ya Firdaus, next level. So pepo almuradi tu umeingia. Hapana, pepo high quality. Tumeelewana jamani? Inna Allaha yuhibbu maalia al-umur. Na hata katika kuomba jambo, umepata nafasi ya kuomba jambo, omba jambo ambalo ni high quality. Siku moja Mtume katika safari zake alipita katika jangwa. Kule majangwani wanaishi wale mabedui wale. Katika kupita akakutana na bedui mmoja kule. Yule bedui akamkirimu Mtume Muhammad. Baada ya kumkirimu takrima inayostahili na nafasi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwambia, idha ataita almadinata fa'tina, wewe bedui utakapokuja katika mji wa Madina uje kunitembelea mimi Mtume Muhammad. Baada ya muda bedui akaja katika mji wa Madina. Kufika akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia, salni, wewe bedui niombe chochote unachokitaka. Wewe bedui niombe chochote unachokitaka. Yule bedui akamwambia, ya Rasulullah, as'aluka himaran. Mtume, mimi bwana nakuomba unipe nini? Punda. Niombe chochote, anaomba nini? Punda. Mtume akamwambia masahaba, mpeni huyo punda anayemtaka. Santaka punda huyo, ampeni. Akamwambia tena, we bedui, salni, niombe chochote. Yule bedui akamwambia, ya Rasulullah, as'aluka kalban, na kuomba unipe nani? Mbwa aliyepewa mafunzo kwa ajili ya ulinzi. Niombe chochote, anaomba nini? Mbwa. Mwanzo punda, nafasi ya pili nani? Mbwa. Mtume akamwambia masahaba, mpeni mbwa aliyopewa mafunzo, kwa sababu mbwa aliyopewa mafunzo tunaruhusiwa kumtumia. Yasalunaka madha uhilla lahum qul uhilla lakum at-tayyibat wama 'allamtum min al-jawarih mukallibina tu'allimunahunna mimma 'allamakumullah. Chukulieni mbwa, mpeni. Akamwambia tena, wewe bedui, salni, wewe bedui niombe chochote. Angalia ombi la bedui la tatu, anamuomba, ya Rasulullah, as'aluka jariyatan takhdimu ahli, na kuomba unipe beki tatu ambaye atakayenisaidia kuifanyia huduma za ndani familia yangu. Ndo maombi ya kumuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam, sayyidul khalq. Niombe chochote, anaomba hivyo vitu vitatu. Mtume akamtazama kwa mshangao akasema, awa ajasta an takuna mithla ajuzi bani Israil, hivi wewe bedui umeshindwa kuwa kama yule kikongo wa Bani Israil? Masahaba wakasema, hapa tukimsubiri bedui aulize atauliza swali la kijinga, tumuulize sisi wenyewe Mtume Muhammad. Akatokea sahaba akamwambia, ya Rasulullah, wama ajuzu bani Israil, kwani huyo kikongo wa Bani Israili ana jambo gani kalifanya? Mtume akaanza kuwaeleza akawaambia kwamba Wakati wana wa Israeli walipokuwa wanatoka katika mji wa Masri wanahama na Nabii Allah Musa alayhi salam, dhallu tariq, kila njia wanayotaka kutoka kuhama katika mji wa Misri wanapotea, hawapati njia itakayowatoa mji wa Misri kwenda katika mji mwingine. Musa akauliza, jamani, kwani kuna jambo gani hapa katika mji wa Misri mpaka hivi sasa tunahangaika njia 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 njia, shida nini? Wale wasomi wa wana wa Israeli wakamwambia Musa, hakika Nabii Allah Yusuf alayhi salam alichukua ahadi ya kwamba tukitaka kutoka katika mji wa Misri tusimuache katika mji wa Misri, tuondoke naye. Nabii Allah Musa akauliza, liko wapi kaburi la Nabii Allah Yusuf alayhi salam? Wakamwambia hakuna anayelijua kaburi la Nabii Allah Yusuf mtu yoyote isipokuwa kuna bibi kizee mmoja anakaa nje ya mji, huyo ndo peke yake anajua liko wapi kaburi la Nabii Allah Yusuf alayhi salam. Mwiteni. Wakaenda wakamwita, wewe unaitwa na Nabii Allah Musa alayhi salam. Yule bibi akaja naye mpaka kwa Nabii Allah Musa. Ehe Musa, nimekuja, shida nini? Tuonyeshe kaburi la Nabii Allah Yusuf liko wapi? Yule bibi kikongo akamwambia, hatta tu'tiyani ahdi, mpaka unipe ahadi hii ambayo utakayochukua kati yangu mimi na wewe. Musa akamuuliza, unataka nini kweni? Yule bibi kizee akamwambia Musa alayhi salam, as'aluka murafaqataka fil janna, as'aluka murafaqataka fil janna, naomba ewe Musa mimi niwe karibu na wewe peponi. Katika mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, Musa alikuwa na machale sana. Katika wale mitume ambao walikuwa na machale alikuwa nani? Musa. Alisema bibi kizee pengine kazini zini huko kafanya mambo makubwa makubwa ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, leo kujua tu kaburi la Nabii Allah Yusuf liko wapi anataka kuifanya tiketi. Akawa mzito kumhakikishia kwamba atakuwa pamoja naye wapi? Peponi. Pale pale Allah subhanahu wa ta'ala akampelekea wahi Nabii Allah Musa, mwambie qul anti rafiqati fil janna, wewe utakuwa pamoja na mimi peponi. Musa anamwambia yule bibi, anti rafiqati fil janna, wewe utakuwa pamoja na mimi peponi. Ndio yule bibi kizee anatoka anaenda kuwaonyesha kijito fulani, anawaambia chimbeni hapo. Wakachimba, wakaondoa maji, wakachimba chimba, wakakuta mwili wa Nabii Allah Yusuf alayhi salam. Walipotoa ule mwili wa Nabii Allah Yusuf alayhi salam, ittadhaha at-tariq, njia ya wao kutoka kuelekea walipokuwa wanapakusudia ikawa wazi sasa. Sasa Mtume anawaambia maswahaba, anamwambia yule bedui, awa ajazta an takuna mithla ajuzi bani Israel, mshindwa kuwa kama bibi kikongwe, nakwambia niombe chochote, unaniomba punda. Ndio kama wale mtu ambaye bwana, unataka gari gani? Mimi IST tu inatosha. Gari ziko nyingi, hali hazipo, umekomaa na IST kweli? Idha sa'altumullah aljannata fas'aluhu alfirdausa. Omba kitu cha kueleweka. Omba kitu cha nini? Cha kueleweka. Kile kigogo alichokuwa akikishika Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anatoa khutba, alipokiacha, sumia liljidhi aninun ka anini naqati allati faqadat waladaha, ilisikika sauti ya ngamia ambaye amepotelewa na mwanawe, sauti ya kwikwi. Kigogo kinasikitika, kwa nini Mtume amekuwa hakishiki tena? Mtume akakifata kile kigogo, fadhamma, akakikumbatia, akakiambia kile kigogo, ukhayyiruka baina ithnain, na kukhiarisha uchague moja kati ya mambo mawili, imma an takuna shajaratan muthmiratan ila qiyami saa wa imma an takuna rafiqati fil janna. Imma wewe kigogo uwe ni mtu unaotoa matunda mpaka siku ya kiyama, na imma wewe kigogo uwe ni rafiki yangu peponi. Kigogo kikasema, bal akhtaru murafaqataka fil janna, mimi nachagua. Kigogo kinachagua kuwa karibu na Mtume sallallahu alayhi wasallam wapi? Peponi. Sasa uchaguzi wako kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kwa matendo. Mtume amekusha kufa. Kama wewe kweli unataka kuwa karibu na Mtume sallallahu alayhi wasallam peponi, basi inabidi ufuate maelekezo aliyoyatoa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu mwenye kupenda anamtia naye Ta'sil ilaha wa anta tudhihiru hubba hadha la amri fil qiyas badi'un law kana hubbuka sadiqan la ata'ta innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Sasa wewe kama unampenda mtume mfuate. Unampenda mtume mfanya nini? Wama arsalna min rasulin illa liyuta'a biidni. Hatukumleta mtume yote isipokuwa tulimleta afatwe. Sio hiyo burudani kwa watu. Afanye nini? Afatwe. Kwa hiyo tumfuateni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nisiwachukulie muda mwingi, nimalizie na kazi ambayo Mheshimiwa Mufti ametupa, na mimi kanisisitiza kwa jina katika hadhara juzi majuzi Kinondoni pale katika msikiti wa Mfalme, ambaye hii hali inayoendelea hivi sasa katika hii nchi na dunia kwa ujumla inatakiwa izungumzwe sana. Wa idha usiba alqaumu fi akhlaqihim fa'id lahum ma'taman wa awila. Watu wakipatwa katika maadili yao, hao wawekeeni matanga. Wawekeeni nini? Matanga. Leo kuna tatizo la ushoga. Kuna tatizo la nini? La ushoga. Namkuta kabisa mwanaume kavaa kanzu lakini hamna kitu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na kuna tatizo jingine la musahaka. Musahaka ni kwa upande wa kina mama. Mnaita kusagana. Mimi natumia lugha hiyo ili ieleweke vizuri. Musahaka, mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema yakifika kwa watu basi halla bihimul halak, wanaangamia kabisa. Wale watu wa Nabii Allah Lut, mke wa Lut ndo alikuwa anatoa siri wageni wakija. Siku moja akaenda kutoa siri, kumbe wale wageni walikuwa kina nani? Lut anaanza kusikia sauti nje za watu wanakuja, akafunga mlango. Wanagonga, akafungua, akafunga mlango, akawa anazungumza nao kwa nje. Lut, sisi tunataka tuingie, tumesikia kuna watu wazuri wamekuja, kuna wanaume. Lut anawaambia kama mnataka wanawake wale pale. Sema sisi tunataka hao wanaume hao. Lut anagoma kufungua mlango. Jibril aliposikia mabishano makubwa kati ya Lut na watu wake kule, istadhana rabba, ya Rabb, watu wako wanampa tabu mtume, wanataka kutufanya sisi kama wanavyowafanya wanaume wenzao. Astadhinuka rabbi, na kuomba Allah subhanahu wa ta'ala niwape trela la adhabu, adhabu yao asubuhi, lakini leo niwape nini? Trela la adhabu. Mwenyezi Mungu akamruhusu Jibril, fadharaba wujuhahum bitarafi janahi, akawapiga katika uso wao kwa ncha ya ubawa wake, macho yote yakatoka kama vile Terminator vile. Terminator baada ya ile sura yake kufanya nini? Macho yote hamna. Wanatoka wana yatahassasun, wanashikilia ukutani, hawaoni. Trailer tu hilo, bado adhabu. Asubuhi ilipofika, ja'alna aliyaha, juu kukawa chini na chini kukawa, malaika wanasikia milio ya mbwa, milio ya mbuzi, milio ya kuku. Vipi leo hao wanyama wanalia huku juu? Kumbe bwana mkubwa, ja'alna aliyaha safilaha. Yapo mengi. Swala jingine la kuwaingilia wakina mama kinyume na maumbile, na hili alisemwi kabisa. Mimi sasa hivi nasema wazi kabisa, sijui watu wanachokiogopa kitu gani. Mtume anasema mal'unun man ata mra'atahu fi duburiha, kalaanika mtu ambaye anamuingilia mkewe kinyume na maumbile. Kama wewe mke wako uliomuoa umemtolea mahari, wazazi wakakukubalia, ukimuingilia kinyume na maumbile umelaanika. Ukimuingilia kinyume na maumbile mwanaume mwenzio, si zaidi ya laana? Sio zaidi ya laana? Na sasa hivi mpaka kuna mafuta fulani hivi. Zamani walikuwa wanatumia mafuta ya nazi, sasa hivi kuna mafuta ambayo wanayatumia na yanaingia ndani ya nchi special kabisa. Hata mtoto wa miaka 2 anafanyiwa kile kitendo. Juzi hapa katika vyombo vya habari kuna baba mmoja akamuingilia kinyume na maumbile mwanae wa kumzaa mwenyewe. Tunakuelekea wapi?
Tunakuelekea wapi? Wakati huu tuliokuwa nao ni wakati wazazi kuwa makini na watoto wao. Sio wakati wa baba kuiachia familia kwa mwanamke peke yake au kwa mama peke yake. Tutaangamia. Tutaangamia kabisa. Wengine wanasema ukimwingilia kinyume na maumbile ndio unamtia adabu. Adabu gani? Haya yapo na ni vizuri tukawa tunayasema hivi na watu wayasikie wazi kabisa. Ushoga unazidi leo. Kuna klipu ya Mama Utamu YouTube. Watu wote wanaijua hapa. Mama Utamu YouTube. Anasema bwana, mimi nikikubaliana na mtu anazungumza maneno na ina view nyingi kuliko hata view hii ya mawaidha. View za mawaidha tumezoea 1000, 5000, Sheikh maarufu 5000, 12,000. Hiyo view ya mambo yasiyofaa ina view mpaka 100,000 na mambo ya kifedhuli. Kwa hiyo ndugu zangu, tunakuelekea siko kuzuri, tunakuelekea ni kubaya. Na Mtume katika jumla ya mambo amesema idha iktafa rijalu birrijali wan nisa'u bin-nisa'i, itakapokuwa tena wanaume kwa wanaume na wanawake kwa wanawake, halla bihimul halak, tumekwisha. Kwa hiyo ni wakati wazee kuweka vile vikao vya kifamilia na watoto. Na mimi mara nyingi napenda kutoa mfano Suleiman, watafaqada tayra faqala mali la ara. Alikuwa na majukumu mengi, majini alikuwa anamsubiri yeye, wanyama yeye, ndege wewe yeye, lakini alikuwa na muda wa kumwangalia na kumkagua ndege mdogo ambaye urefu wake yani ni sentimita 23, 25. Anamkagua huyu hudhudi yuko wapi? Utaratibu wa kukaguana. Wa idha usiba alqaumu fi akhlaqihim fa'id lahum ma'taman wa awila. Na njia pekee ya kuwalinda watoto wetu na hili balaa linaloendelea. Mimi mpaka leo Tanzania sijasikia shoga gani kakamatwa. Sijasikia. Nataka nisikie kwamba kuna shoga kafanya nini? Kakamatwa. Sijasikia. Labda imetokea lakini mimi sijafanya nini? Sijasikia. Ilibidi itolewe mifano kwamba watu waone kwamba hawa wanaofanya kitu kama hichi ni watu wachafu, ni watu ambao hawafai. Tunakumbatia na bado maisha tunayaona yalivyo. Sasa hivi watu wanapanda, mazao hayaoti, yanaota. Yataotaje na ushoga umetawala? Mufti juzi kasema kapanda eka 50, hajavuna hata eka moja. Eka moja hajavuna. Kwa hili lilikuwa dokezo la mwisho. Serikali, taasisi za kidini, taasisi za kiraia, walimu wa madrasa, viongozi wa taasisi za kidini mbalimbali, ni wakati sasa huu umefika wa kulikemea jambo kama hili na kuangalia ni kwa namna gani tunaweza tukapunguza kama sio kuondoa kabisa msukosuko huu wa kimaadili ambao amani ipo ya kwamba hatuwezi kuvamiwa, hatuwezi kuuana, lakini amani ya maadili, amani ya mtoto iko wapi? Mtoto wako akienda shule wewe una amani? Amani hiyo iko wapi? Katika maadili. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.